Akija nyumbani kwako anaangalia mume wako anasema nishafika, na huyu mama ataondoka. Ama ndio. Si kama kuna mtu anaelewa anasema nini? Kuna kitu ambacho mwanadamu hawezi tena kukizuia. Yaani tuko kwenye hali ambayo hatuna uwezo wa kuzuia ile ghadhabu, ila tuna uwezo wa kuomba alafu sisi ile kudhibitika. Sijui nitakuwa nimetumia Kiswahili kizuri. Kudhibitika kwa manake ni kwamba yani kuwa strong, kuimarika. Hiyo ndio lugha nzuri. Tunaweza tukaimarika na kuwaimarisha wengine. Na hii ndio inayoleta shida ndani ya kanisa. Kanisa linayumba. Kanisa tafuta ndani ya kanisa, unasema unatafuta mtu wa aina fulani, watafuta hata ambao unataka kuwatafuta ndani ya kanisa huwakuti, kwa sababu hawapo kutokana na nature, hali ambayo iliyoko. Lakini bado tunaweza tukafanya kitu ambacho kikasababisha uponyaji na ukombozi kwa kanisa. Kama wakati wa taifa la Israeli ukombozi ulipatikana aliposimama Joshua. Kwa kifupi ni kwamba kama Joshua hakusimama, hakuna hata mtu mmoja angeingia Kanaani, hata mmoja. Na leo niko hapa namaliza, wala siendelee. Na leo niko hapa kusema anatafutwa mtu huyu aliyesema kwenye Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta ni nani atakayesimama mahali palipobomoka, ili nisije nikaipiga nchi kwa laana. Sasa Mungu anamtafuta mtu, na kama anamtafuta mtu, wewe ukipatikana hauwezi kwenda kimsaragambo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hii ndio shida ambayo tuko nayo ndani ya kanisa, kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kutambua movement, mwendo wa Mungu, hata kusababisha uponyaji na ukombozi na wokovu kwa ulimwengu ama kwa kanisa. Kwa maana kwamba mimi ni nani na natakiwa kufanya nini kama Helena? Sio sisi ni wakina nani tunatakiwa kufanya nini. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mungu kwa mfano tuko hapa tuseme kwamba sisi ni society, ni kanisa. Mungu angalii kwamba nyinyi sio mko hapa. Yeye anamtaka mtu huyu mmoja ambaye yuko tayari anaweza akasimama ili kusababisha wale maelfu ambao ghadhabu yake inawafikia isiwafikie. Na nyinyi mnangojeana. Wewe Eliza unamwangalia Naomi alivyo na wewe unarudi nyuma. Wewe Naomi unamwangalia sijui nani Ruth alivyo na wewe unarudi nyuma. Sasa nani aende, nani asimame? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa sababu hiyo ghadhabu yake inazidi kuwa kali. Ndio maana mnaona maovu yanazidi kuwa mabaya, yako mabaya kwa sababu ghadhabu imeachiliwa. Lakini nani asimame mahali palipobomoka ili kuhakikisha kwamba wale watu wanarudi, hawaendi, wafahamu. Mimi nasimama. Ndio maana mimi nasimama kama Helena. Sisimami kama sijui nani, sijui nani, nani. Nasimama kama Helena. Na nataka watu ambao tutakao kuwa tunaenda pamoja naye asimame kama yeye. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Simama kama wewe, kwa sababu ni wewe Mungu ndio anakutegemea ili aweze kuzuia wale ambao wanaokokotwa na shetani, waliokosa nguvu. Unatakiwa uende ukawachomoe kule na kuwarudisha. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Neema Mungu aweze kututosha. Naomba nikomee hapo leo kwa sababu tuna kazi nyingi. Kwanza nishapitiliza. Tulikubaliana saa 11:30 ndio nimetoka madhabahu. Roho Mtakatifu nisamehe kwa sababu hata sikutii hili tulilokuwa tumeweka kwenye makubaliano. Kwa hiyo haya machache hebu kakae nayo, kaa nayo, tafakari, uone unaweza kumwambia Mungu nini leo. Kwa nini Mungu atoke aende akatafute watu nje? Eti anatoka yeye anaenda kuwatafuta watu. Ngoja nikwambie. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alienda? Paulo alikuwa tayari anatakiwa. Lakini kwa nini alienda akakutana naye yeye mwenyewe? Kwa sababu wale waliokuwepo hawakuwa wamesimama sawa. Kiongozi wao alikuwa nani? Si Petro. Si Petro, nani? Paulo ndo alikuja akamkemea Petro. Ehe. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa kwa nini Mungu aende akawatafuta wale wakati sisi ndo tupo? Na sisi tuende. Ili yeye sasa achukue matunda. Haleluya. Yes. Twende. Hicho ndicho ambacho kinachotakiwa, kwa sababu sikuweza hata kuzungumzia hizo ghadhabu, lakini tutazungumza Jumanne inayokuja. Maana ningeenda Ningeshindwa kumaliza sasa, sikutaka. Wacha tubakie hapa.
Tusimame
Kwa neema yake Mungu na itoshe kwetu. Naomba nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi ili aweze kuendelea.